Mchezo Simba anaibuka na ushindi wa goli 3-0 swafi kabisa mbele ya Tabora wale washindi wa Young Africans.
Ni mchezo mzuri. Mechi imepigwa, ilikuwa ni mechi dume kweli kweli. Ukiangalia tangu dakika ya kwanza hadi ya mwisho Simba kapambana. Tabora timu nzuri, ingawa sio kubwa. Kutokuwa uzoefu kwenye mashindano, mpya kwenye ligi kumemfanya apoteze alama tatu. Kapambana vizuri, kacheza vizuri, Simba kacheza vizuri. Nadhani wachezaji wamemuelewa vizuri. Fadlu kapata matokeo this time.
Sawa, magoli ya Leonel Ateba mawili, kwanza zungumzia namna ambavyo ameyafunga, unayaonaje?
Ni magoli mazuri yenye nipige tafu ya refa. Hichi kitu mimi nilikitegemea sana. Yaani niliamini tu kabisa kwamba refa atakuwa na kazi ya ziada. Na haya malalamiko tushachoka Tanzania. Yaani tushaongea sana marefa, marefa, marefa. Inafikia hatua hadi sasa tunaona ni sehemu ya mchezo. Yaani refa kukosea ni sehemu ya mchezo, kwa sababu ukiangalia lile goli la kwanza alofunga Ateba. Ateba akampa nyama mtu kwa mbele, sio nyuma. Unajua kuna watu wanachanganya, kuna shoulder to shoulder na kuna mtu kumwekea mguu mbele. Yule beki alimzunguka Ateba. Ateba akamwekea mguu akaanguka, akachukua mali akafunga, refa kaita kati. Foul kama ile ilitokea kwa Tabora. Chemalone alipewa mwili vile vile. Refa akaweka faulo. Kwa hiyo inakuja kuchanganya kwamba huku ni faulo, huku ni halali. Penalty ya Elie Mpanzu. Sikuona contact yoyote ya yeye na beki. Refa kaita penalty. Kwa hiyo nikaja nikaangalia kwamba ndio yale yale ya siku zote. Malalamiko ndo yale yale, yale yale, yale yale, yale yale. Kila mtu ashinde mechi zake.
Wewe unaamini kwamba leo kuna nguvu ya refa pia imetumika?
Ya asilimia kubwa sana, kwa sababu faulo kama kawaida za nje ya boksi, yani yule Tabora akianzisha mpira offside, yani offside kibao zile kelele. Kuna kuja kugundua kwamba ndo yale yale ya miaka yote, yale yale ya siku zote. Sema sisi tunafurahi kwa sababu inaendelea kutukeep kileleni, inaendelea kutupa burudani watu wa Simba, tunaongoza ligi. Mimi kama mwana Msimbazi nimpongeze tu refa kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Sio wachezaji.
Wachezaji wanakuwa na gadi nyingi. Goli halali la Shomari Kapombe kafunga halali kabisa. Shomari Kapombe kachezewa kwenye boksi. Penati halali, refa kameza filimbi. Kwa hiyo unakuja kama kuna vice versa. Yaani refa baada ya kuona shamaliza shughuli akaona ya Kapombe nikifunika tena penati stories zitakuwa nyingi.
Nani atamtoa Simba kileleni?
Yanga. Mwenye uwezo wa kutoa si kileleni ni Yanga. Yaani itafikia moment Simba na Yanga waamuane. Yaani nani achukue bingwa? Yaani ujue hii ligi ya NBC inavyoenda. Kama hauna uwezo wa kumfunga Yanga au Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba, huwezi kuwa bingwa. Kwa sababu timu inayofungwa na sisi Simba ina uwezo wa kufungwa na Yanga. Kwa tutakapokutana wawili ndo atakayeamua nani ligi. Tarehe 8 sio mbali.
Watu wanasema kwamba kwa Yanga hii inavyocheza Simba bingwa mapema.
Yanga anashinda, lakini ushindi wa Yanga hauna makando kando. Na ndio hichi kitu mimi nakizungumzaga. Kwa nini marefu wanapocheza mechi za Yanga wanakuwa wako serious na maamuzi yao na always wanaamua maamuzi sahihi? Hao marefu wanachezesha timu za Simba hawajui, wanasoma vyuo tofauti na marefu wanachezesha mechi za Yanga, au ndio ule ubaya ubwela? Inawezekana ni ubaya ubwela kwa sababu ukiangalia marefa wanavyochezesha zile mechi za Yanga 100% akiweka penalty, hata ukifanyia marudio unaona ni penalty. Akiweka faulo, hata ukiangalia kwenye marudio ni faulo. Lakini niambie leo Mpanzu kaguswa na nani wewe? Kainua mguu, kapiga chini, kaanguka, penalty.
Sawa, umemtaja Elie Mpanzu Kibisawila. Mechi yake takriban ya 5 ya 6 kwenye NBC Premier League. Kiwango chake unakizungumziaje?
Ana mchango, ni mchezaji mwenye mchango kwa sasa, anaisaidia timu kupata matokeo. Unajua zile penalty kama sio mchezaji mwenye akili huwezi kuanguka pale. Yaani unajua kabisa hapa hata nikianguka, yani refa anacho cha kujitetea. No matter amebeba au amefanya haki. Ila mimi nitakapoanguka hapa, refa anacho cha kujitetea. Na ndio maana kina Ramadhani Kayoko wapewi zile mechi, wakina Arajiga wapewi zile mechi. Kwa sababu gani? Ni watu wamenyooka, yani kwenye kona kona live live. Ndio maana zile mechi wanapewa marefa ambao mimi hata siwajua wanatoka wapi. Arajiga anaitwa Afcon, kwa nini zile mechi kubwa achezeshi? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba tushukuru Mungu ni ubaya ubwela.
Sawa, kwa namna ambavyo umeiona pia timu Simba imeimprove kiasi gani?
Simba inacheza, Simba inatembea, ina flow vizuri. Uraha wa kubebwa huo una uwezo wa kujishikia ili aliyekubeba asije akachoka akakuangusha. Ukibebwa jishikie, ukibebwa ubebeka. Yaani mtu akifanya kosa pale umwadhibu kwa kosa alilofanya. Sio mtu anafanya kosa
Ushindi wa leo wa Simba ni wa kubebwa.
Kwa Kuna goli la Shomari Kapombe halali, kuna penati halali ya Shomari Kapombe, refa kameza filimbi. Kwa hata bila msaada wa refa ushindi ilikuwa ni lazima. Sasa I don't know mahaba ya marefa anatoka wapi?
Che Malone Fondoh.
Eh?
Kiwango cha Che Malone Fondoh.
Amepunguza makosa, ni beki mzuri, na mimi nilikuwa naamini kama Che Malone akiacha sifa, akipunguza kitete, ni beki mkubwa, anaweza kaisaidia timu. This time toka sisi tumepaza sauti kumsema Che Malone, ameomba samani, ni interview zangu. Nani mshabiki wa Simba kwa anaweza kumsema? Kaomba samani kwa kaniomba mimi. So mashabiki aniomba MCHOME nisi. Na nashukuru kupitia kumsema kajirekebisha. This time makosa ya kibinadamu ni madogo madogo, so endelevu. Mechi ya tarehe 8 Yanga lazima atufunge.
Kwa nini lazima?
Kwa sababu Yanga tayari ana wachezaji ambao wana quality na wana uwezo binafsi binafsi. Unajua Yanga this time ni ya Clement Mzize na Pacome. Wale watu wawili wale walama watupige na wanatufunga, tukubali. Mzize lazima apige. Kwa sababu zile off target zilizokuwa anapiga Tabora, Mzize akiweka ndani anamaliza. Kwa hiyo tarehe 8 itakuwa ni mechi nyepesi, ile itakuwa ni mechi ya muendelezo. Lazima Yanga waishie, waanzie walipoishia pale pale. Walipomaliza sio tarehe 8 ile wanarudia tena tarehe 8 nyingine.
Tarehe 8 swali bebo ile nyingine nani goli la Kayoko.
Ani Musa Pinpin kama la Spider-Man ndo amepelekea yale matokeo kwa vile. Kama angeacha mpira utoke nje ilikuwa bila bila.
Watu wanasema Fadlu sasa anatakiwa akamfundishe kocha wa Yanga namna ya kucheza mechi na Tabora.
Na kama kweli Fadlu atamfunga Sidi Ramovic, kweli atakuwa na chochote cha kuzungumza, na mimi ningeamini, ila hiyo nafasi hawezi kukutana nayo kwenye maisha yake. Ramovic mpira wake ni wa spidi na hapigi counter, anapiga pasi golini tu golini. Tarehe 8 matokeo tu yatakuwa ni yale yale ya siku zote tuliyoyazoea. Yeah, of course.
Kwa hiyo hamna kinachobadilika.
Hamna kitakachobadilika mwanangu.
Sawa bwana, shukrani.
Pamoja sana. Hawezi kukutana nayo kwenye maisha yake. Ramovic mpira wake ni wa spidi na hapigi counter, anapiga pasi golini tu golini. Tarehe 8 matokeo tu yatakuwa ni yale yale ya siku zote tuliyoyazoea. Yeah, of course.
Kwa hiyo hamna kinachobadilika.
Hamna kitakachobadilika mwanangu.
Sawa bwana, shukrani.
Pamoja sana. Hawezi kukutana nayo kwenye maisha yake. Ramovic mpira wake ni wa spidi na hapigi counter, anapiga pasi golini tu golini. Tarehe 8 matokeo tu yatakuwa ni yale yale ya siku zote tuliyoyazoea. Yeah, of course.
Kwa hiyo hamna kinachobadilika.
Hamna kitakachobadilika mwanangu.
Sawa bwana, shukrani.
Pamoja sana. Hawezi kukutana nayo kwenye maisha yake. Ramovic mpira wake ni wa spidi na hapigi counter, anapiga pasi golini tu golini. Tarehe 8 matokeo tu yatakuwa ni yale yale ya siku zote tuliyoyazoea. Yeah, of course.
Kwa hiyo hamna kinachobadilika.
Hamna kitakachobadilika mwanangu.
Sawa bwana, shukrani.
Pamoja sana.